Script was very very well written. So nilikuwa na struggle shit yake kam set ni simshow asi adlib sana, asiongeze vitu sana, idilute.
Mm.
Unaona? Wa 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 wa, Shiti alikuja alikill mbaya sana. Kwanza hapo kwa reception hiyo, akiongea
Yeah, hiyo receptions, yeah.
Yeah.
na Maya hapo.
Yeah.
Oh my God.
Atiandika miaka 24.
Mi ni Gen Z bado. Mi ni Gen Z bado. Ni mashida zinanisumbua.
Yeah. Iko Nini episode 408, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, na leo tuko na Eriko, ama ni Eriko Muriuki. Na Eriko Muriuki jo yuko na CV moja impressive sana. Kawe ni msee wa Anasto To show moja waga tuna big up sana.
Wacha bana.
Oh.
Yeye ndiye alikuwa like the director wa the whole season 2, yeah?
Season 2, yeah.
Yes.
Yeah.
Alafu ye pia ni the CEO wa Tribesman Pictures. Hiyo ni a very Kenyan sketch show ile wanafanya na Mr. Dag Mtai, mtu wetu wa nguvu, si ndio?
Yeah, Mr. Doug, yeah.
Na pia a very Kenyan sketch show saizi iko episode 3, si ndio?
Next week tunaangushia 4.
Yes, next week episode 4 inatokea.
Yeah.
So the main kazi yake of course ni director. So ulikuwa like the first, yani the director of the first locally commissioned TV show ya Maisha Magic, eh?
Yep.
Mama Duka.
Inaitwa Mama Duka.
Yes. Alafu pia ulikuwa kwa ile show ilikuwa inaitwa Tuchapiane, show moja ya nguvu sana.
Yep.
So hey, buda jo, inakaa uliamua ni huku, eh? Uliamua hakuna kuguesswork,
No kogeria mane.
hakuna zile za I'm just trying out the other stuff that I can do.
Unajua ukisikia
Kujaribu jaribu.
Yeah. So Eriko, asante kwa kutokea.
Yeah. Asante man for having me.
Yeah, nataka tubonge juu ya vitu kadhaa kabla tukam tubonge juu ya film, eh?
Yeah. Yeah.
History ya Trump ulikuwa unafuatilia, like inauguration yake?
Mi nakwambia nilikuwa hapo live.
Yeah.
America is close to my heart, lazima nifuatilie vizuri vizuri hapo.
Yeah, America close to heart kwani?
Family, half of my family iko huko.
Yeah.
So lazima nione mrengo gani.
Na unafanya nini Kenya?
Sasa si mi America ilinikataa bwana, mimi si wa huko.
Yeah. 'Cause nikiangalia film, kitu ka film si place ka States ni more, unajua it's more respected, more, yes.
Yeah. It is, but unaona sasa hiyo ni game yao na mi ni Mkenya, nimegrow up Kenya, like si tunajua kutell stories zetu hapa. So for me nilifeel home, east or west, home is best.
Okay.
Yeah.
That makes sense. So reason nafanya na bonga juu America of course ni Esther Passaris. So Esther Passaris alisema there are no two genders. Let's face it. We have intersex children with two or incomplete sexes. These children require our love as society. We have gays, lesbians who exist amongst us, and we keep condemning them. Let God deal with the genders. So una understand where she's coming from, and of course, if we have two genders, we all know where the two genders are coming from. But una understand kwa nini alisema hivyo?
Yeah, hapo kwa intersex mi na agree na Esther Passaris.
Yeah.
Because I think Kenya tulikuwa the first, ilikuwa the first African nation ama the first nation in the world enye tulieka intersex kwa census, si ndio?
Yeah. Yeah, okay.
Yeah. Tulikuwa very, very high in that.
Okay.
Okay.
Actually, something interesting, I met a gentleman, yeye ni commissioner wa human rights, one of those. Zinakuwaga mbili, sijui moja ni gava, ingine ni NGO, hiyo ya gava.
Yeah.
Yeah, he is the highest ranking intersex person in the world.
Oh, okay.
Yeah, so ukimwangalia hivi, he looks like a man, like ana kama ka Ian kabisa. But his friends from high school remember him or her as a woman.
Oh, okay.
Yeah, just because they are born with two, sex organs.
Yeah, genitals.
Yeah.
Yeah. So on that part, to be very honest, me niko na Esther Passaris 100%, especially on intersex.
Okay.
The others we can debate.
Okay. Because it comes to the intersex, I always give the story of the pastor. Ule pastor wa Kisumu, unamjua?
Mgani huyo?
Kuna kuwaga na pastor wa Kisumu fulani ule alikuwa anakuwaga,
Niko nataka kuambia unakuanga na very sick story when it comes to that.
yes, anakuwaga both father and mother jo. Inakuonyesha Wakenya tuchekagi jo.
Both father and mother.
Yes bana. Na ni intersex. So unajua hiyo ni reminding a certain joke Rapture alimake kitambo. I've never forgotten that, eh? Rapture alikuwaga na joke fulani. Kuna time kulikuwa na rumor that Sierra ni intersex. Kwa Sierra.
Yes.
So yeah, tukauliza Rapture jo, buda unaweza do nini?
Like, in zamani bana. No, Sierra ni Transgender, si intersex.
Ilikuwa hiyo time ilikuwa ni intersex, ilikuwa na both male and female.
Alafu akachagua female.
Yeah. So Rapture alikuwa anasema ati angekuwa naenda kwa bedroom na duct tape.
In case
Shikilia huko.
Ati anakashikilia na duct tape. Wewe tulia.
Okay.
We relax. Si tuko hii side ingine.
In case one rises to the occasion.
Yes. So u pastor
Inaweza leta vurugu hiyo shughuli.
U pastor anaitwa nani? Anaitwa Pastor Dalan Ruki.
Aha.
Yes. So inasemekana Kisumu based Pastor Dalan Ruki opened up on life as an intersex individual.
Yeah.
So ni huyu. So huyu nachekijo na hata na ndevu yake hivi.
Yeah.
Yuko na both watoi wale amezalisha na watoi wale amezaa.
Zenye meza.
Yeah, so ye yuko na womb na pia yuko na nini?
Yeah. Testicles.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so
So inakuwaga complicated. Then I also met, because tulikuwa nafanya some work around your intersex people, I also met some people who had chosen a sex na wakaenda majuu wakafanyiwa surgeries, then ikakuwa complicated, they want to go back and they have to live on certain meds.
Yeah.
Ni tricky. Alafu kuna percentages on either way, unaweza pata mtu ni 60-40, 50-50,
Yeah.
Yes.
70-30. So yeah, hizo variations ni tricky. So mi hapa kwa Esther Passaris na agree naye 100.
Yeah, 'cause kuna kitu moja ile susahauigi juu ya life. Juu ya life inakuwaga ni a gamble.
Dice.
Hiyo ni ka throwing dice, like anything can happen. Unazaliwa na some condition ile itakuwa, 'cause kama hawa wanazaliwa na hii condition, alafu you find us as rational human beings, we want to be violent against them, tunataka kuwa discriminate, tunataka, 'cause this has nothing to do with them.
Yeah. Yeah. Exactly.
Hakuna mtu aliamka akasema ni aje, give me both genitals so that I can go through life.
Exactly. Yeah. Yeah.
Ikienda nini. So hapo I think nini, but kile nini jazz na hii ni hiyo story ya I feel like also to a certain level, as Kenya tunachukua gani kama I don't think watu wanajali je opinion yetu, najua like wako kule wako. But sasa imeni remind pia kuna kitu fulani Boniface Mwangi alikuwa ameshare, and I don't know how true this was, but apparently Ruto alioffer kusaidia fires za nini, za LA.
Yeah. Za LA. Atafanya nini?
Yeah, I saw something to that effect. Like nani alikuwa ameshare an article. That's why naweka disclaimer ya I'm not sure if this is actually real. So the article was apparently from the Standard. Ilikuwa President Ruto condoles victims of the Los Angeles fires, says Kenya ready to offer support as the US recovers and builds.
The only support anafaa kupea ni wase wa Gikomba, wase wa Toi wenye wanachomekeago all the time.
Yes.
Stori za America achane tu nazo.
Yeah.
Haiombwi hivyo, haiombwi hivyo.
But unlike, yeah. But unajua hizo ni wildfires na hizi zingine si wild.
Yeah. Yeah. But sasa swali ni
You make a point. You make a point.
but swali ni what's the California GDP?
Yeah.
Because if I'm not wrong,
It's richer than even some European countries, man.
yes. So California's GDP per capita in 2024 ilikuwa estimated kuwa $104,000 dollars 920, si ndio?
USD. Yeah.
Wacha tuangalie Kenya GDP per capita.
Kenya kaa tumefika 20K, Mungu ako na sisi.
Hata tumefika 10K kweli? Wacha tuangalie jo Kenya GDP per capita. Umenibamba sana msanabonga ati juu ya 20K. Hatujafika 2K.
The fuck?
Yeah, jo.
Hiyo ni 2%.
Yes, so this is by nini GDP yetu by 2023, yes, ilikuwa 1949 dollars per nini, nacheki.
So sahii imedrop labda.
So the fact tunaweza try ku offer any help to California, like California is so rich. When you think of California, think of Apple, Silicon Valley, sindio? Sindio? Think of Silicon Valley first of all.
Yeah.
That's $1 trillion whatever, sindio?
Yeah.
Then come think of Hollywood.
Hollywood.
Alafu we kama Mkenya unaoffer help, we kwenda huko jo.
Yeah.
It's a drop in the ocean.
I think me
Sad, I mean, I don't think hata statement kama hiyo ilipita hapa Tanzania on its way to the US.
yes.
Hakuna mtu utaoffer what help?
Did they notice?
What help can we give?
I don't know.
What help?
Did they notice?
Hata hatuna maji huku kwa fire extinguisher zetu.
Yeah. Hawezi nini hivo, 'cause mi kile naweza offer ni kama unasikia keja inachomeka nini, inakuchomeka Muthaiga na unaishi Mathare, unaofa kwenda kustop hiyo keja na maji ya mavi, 'cause like haufai hata kuwa hapo,
Useme,
Yeah.
unacheki. So
sijui kama ulicheki zile video za LA fires, like kulikuwa na like super rich neighborhoods, like on this end Alafu kuna street, alafu hii side ingine like regular people.
Yeah.
Oh, okay.
Alafu unapata hii side moja like kuna private trucks zimejaa maji tu, like ziko on standby, hii moto isivuke hii side.
Mm.
Hii side ingine flattened, imagine.
Yeah. Oh, hiyo sikucheki.
Lami hivi tu hii na ile side ingine, imagine.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Shit, hiyo sikucheki jo.
So hao ni wase wako na do at an individual level to hire their own fire trucks.
Yeah.
Mm.
Yeah, hiyo siku nini, but of course hiyo imeleta pia story sana 'cause nini, si unajua LA iko side ya maliberals, eh?
Yeah.
Mhm.
Na kuna vile maliberals wamekuwa na zao za ovyo, so kumekuwa hivyo.
Now vote the other side.
Alafu pia Trump alijitetea that akiwa president alioffer kuwapatia maji wakakataa. Nicheki, I said for free. Yeah.
Mm.
Newsom akasema juu hataki hiyo story.
Yeah.
So I don't know how true it is, 'cause unajua Trump pia anakuwaga ule msee akipata ka opportunity kidogo anaenda pameshaina story ile haiko.
Yeah.
Mbaya, ana take off mbaya.
But kuna zile shida musemaga jua hazifai kuhappen Africa. We try kuimagine jo fire kama hiyo, like a whole city ikuwe under attack, place ka Nairobi, ile thug tunaweza kuwa nayo inaweza
We are gone.
Mm.
kuwa 40 years hatujarecover.
Ah, hiyo
Yeah.
Ndio hivyo.
imeenda, hiyo
Mm.
Yeah,
imeenda kabisa.
Mm.
so kuna hiyo, yeah.
Mm.
And talking of leaders, William Samoei Ruto, kuna hii image ilikuwa shared na Twitter account yake, ilikuwa "The joy on the faces of the family of Jackson Osonerasio as their home was connected to the grid is proof that the last mile electricity connectivity project was long overdue." So kuna hizo picha ameenda kwa hao fulani akaconnect na stima, and I'm conflicted. Wewe unafeel aje? Because I'm happy for the people with electricity.
First, unakumbuka wakipigwa picha this like 10 years ago wakiwa na Uhunye in those huts wakitoka pia,
Yes. Yeah.
Mm.
same last mile story.
Uhuru akishangaa watu huishi hivi.
Yes.
Eh, unakumbuka kulikuwa na hut nini nini, like matope, lakini kuna stima, alafu mpaka wanainama hivi
Yeah.
Mpaka
Yeah, kuna moja ya Uhuru kama inama.
wakitoka kwa kiti kwa akitoka
yeah. Unajua ukipatana na boxer kwa kitchen.
kwa mlango. So mi nakwaga either one, hizi vitu unajua kaa ni watu wanaweza kuwa wameifanya staging pia, unaona?
Yeah.
That's one. Two, like hii story ilisemwa 10 years ago, mpaka sahii tena inasemwa. Like it was supposed to be, the name is Last Mile. It would have been Last Mile 10 years ago. Like now it should be No Mile. Like electrification should be in the farthest corner in Turkana and Mandeo.
Mm.
Ile hii side ingine, hiyo kona ni gani?
Mhm.
Lunga Lunga huko chini kabisa.
Mm.
Yes.
So hii story, I don't even know.
Yeah.
'Cause kuna kuwaga na hizi vitu mob zile si hufanyaga.
Suddenly.
Nimekuwa nikibonga hata juu ya naitwa nani, like kuna huyu seneta wa Kisumu alienda kulaunch choo, sindio? Professor Ojienda. Alafu apart from yeye kuna Susan Kihika alilaunch tap.
Nakuru.
But yes, if you go on to the emails utapata images za Uhuru akilaunch tap pia. Utapata nani anaitwa nani jo, Ruto kwa hizi stori za last mile. Last time kulikuwa na ule madha wa nini, madha wa inaitwa nini zile vitu, posho mill.
Mhm.
So with all this, kila mushindagwa ni as a president of a country, if you're going to launch such stuff, when will we develop as a country? I feel like
Exactly.
Yeah.
They are so minute.
they're so little, they're so minute that
Yeah.
Mm.
tutadevelop aje as a country, unajua?
By the way, unajua kitu yenye huwa inanibore pia ni like every part of this country zile mashed za boda, si honorable fulani fulani.
Mwaf. Yeah.
Like why are you taking so much pride shed ya boda
Exactly.
Yes.
Mm.
ndio isemekane, "Ah, hii nilijenga before Mwafa ingie"?
Unajua ni kitu ya less than 50K, eh?
Yeah.
Exactly.
Mm? Kuna zile vitu ziko kwa keja yako ama ucha kwenu, tuseme ama kwenu chenye hamna, tuseme kwenu hata mnanga carpet.
Yes.
Niko sure hata ukabuy huwezi taka watu wajue. Yani kwani mnanga carpet buda, unacheki?
Unaficha.
Kuna zile vitu ni shameful heading on to 2030 ku glorify, kuji attach nazo. As in hizi si vitu wewe hata they are not even level yako.
Yeah.
Kuweka kitu kama tap ya maji, hata ananga haya you guy.
Yeah.
Ama choo. Serious. As in ile do umetumia na flight
Yeah, kwenda kulaunch choo.
kwenda kulaunch hiyo choo. Pia una after that unafaa pia usample nini, usubmit sample yako ya stool.
Exactly.
Yeah.
Inakwaga sad.
Upimwe, Maybe hata hiyo mavi yako After that
Stool sample.
Yeah.
unafaa kuacha stool sample yako.
'Cause kichwa yako pia inakaa imejaa stool, eh? Like, si wanakuwaga watu ajabu sana.
Exactly.
But I think we take pride in tunakuwaga so mediocre, alafu this mediocrity has been accepted for a very long time that the same thing iko nasema, if you come and challenge the mediocrity, utaambiwa either you complain too much ama we ni hater. Nacheki unasikiaga hata Mkenya anakuambia we ni hater wa politician, because there's a damn like what say.
I thought it was supposed to be, that's supposed to be a compliment.
Yeah.
Yeah.
Unaambiwaga like
We give these people jobs.
Yeah.
So but wacha tuendelee kulaunch choo na taps.
Yeah.
Na boda boda sheds.
Yeah, since uko kwa the entertainment industry, wacha nikuulize hii story.
Yeah.
Kulikuwa na kuna huyu dem wa kutoka inaitwa SA, anaitwa Kefilwe Mabote. So Kefilwe Mabote iko kwa Young Famous and African, eh?
Ameokoka or something. Yeah.
Na ameokoka na akaban all her Versace clothes and yeah, alikuwa naziban. So mnachukuaje? So alisema hivi, "I no longer want to be an idol for anyone. I'm human and I will fail, but Jesus never will. This life is temporary and we are living in a time where men love themselves more than God, and the Antichrist will soon rise." Akaendelea, "I'm sharing this because I know how it feels to live in darkness, searching for answers. My prayer is that I hope one day my testimony will help someone that needed to hear this and seek the Lord with all your heart. He's faithful. He will reveal the truth to those who seek him." Okay. So hii of course inakam inaikuanga straight after hapa Kenya pia kulikuwa na ule dem anaitwa nani? Michelle Ntalami.
Michelle.
Michelle Ntalami.
Yes.
Actually when nilisoma hii story jana nilikumbuka hiyo story ya Michelle, nilikuwa tu like, hii episode nishai watch.
'Cause sikuwagi mtu wa Versace, but niliona akichoma hizo vitu za Versace, niko si unipatie tu nivae niweke kwa Instagram. Aja kuna watu bambika na vitu kaa hizi jo.
Ukwe the idol.
Yeah.
Alafu ya SA unajua ni oriji, si kama zile za ukiona mtu amevaa Versace SA si the same way na hapa Kenya. Ilikuwa nani jo, ule msee wetu jo, Sonko.
Yeah, Louis Vuitton.
Yeah, jo.
Hello yote. Lakini kuulize aje, like ziko tu ni setting tu.
Gani udem?
Hata hii kuchoma choma vitu.
I don't know, but SA
The fact that ako SA na tunamuongea tukiwa hapa, hiyo inaweza kuwa ni setting pia. People will do anything for fame, nikwambie. Hii dunia.
But right now she's at the top because yuko kwa hiyo Young Famous and African. That show is watched, eh?
But where is the top? We can go further.
But that show is watched. So I actually feel she's given her life to Jesus. Me, the only thing is don't burn the clothes.
Yeah, I'm like,
Donate them to someone. Like some people value this bullshit. Nacheki. Because me, of course, nikienda kwa hao yake nipate ana burn vitu. Mi naweza taka tu kumwambia the TV is making you sin. Let me take this.
Leta intachoma.
Acha hii nitachoma.
So, yeah.
Niko pa, where's the power cable? I need that also.
So Versace zilikuwa zinadu nini?
Nikienda.
Ama they were too short, I don't know.
Asa Versace ni demonic.
No, I think 'cause
Wale watu wanatengeneza.
Sasa sijui. Unaona sasa ndio nakwambia hizi vitu mimi huwa siamini.
I think ni 'cause of hiyo zinafanya unadu nini, zinafanya una idolize the things of this world.
Una idolize the things of this world.
Nacheki.
But you're also using social media.
But you're not idolizing social media, you're using it to spread the word.
So anavaa nguo gani sasa?
Lakini
Si hata hizi vitu zetu za kawaida.
oh, hizo zao za Swaziland.
Hizi hatuja idolize.
Hizi hatuja idolize, hizi zetu ni zile za ulienda ukazi. Hii inaweza nitosha kweli? Uka negotiate price, alafu kabaki umechukua.
Mimi naona avae nini like
Zile za Swaziland.
zile za ng'ombe. Ile nini ya nini?
I'm like mimi akichoma Versace.
Ngozi ya ng'ombe na mbuzi, like atembea na I idolize animals kidogo.
Yeah, like
Because I always get worried lakini when women get the Lord, eh? Because they're the easiest to manipulate. And ina ni remind, nilikuwa na watch before tuanze kushoot podcast, I was watching like the new episode ya nani, Lynn Ngugi. So she was interviewing this lady. So huyo lady alikuwa like she was in a cult, yes?
Yeah.
And what I found to be interesting is she talks about how she discovered that alikuwa anachezwa.
Yeah.
And so hiyo episode inaitwa Why I Left the Cult of Kenya's Mightiest Prophet. So she talks about how your church ilikuwa mbaya, she was being judged for singing music, she was being judged for the clothes that she wears, she was there. Afu anamaliza na I'm still saved. I'm there like, shit, you didn't learn anything. Like, you didn't learn anything. Like, you were there with the mightiest prophet. And the mightiest prophet, ati udem anasema Wasa need kuwatch hiyo show. Anasema ati walikuwa na make mistake, like unapata kwa group imeandikwa jo, mapasta wameandika hapo, we ni ho, we ni kuro, we ni nini. Cheki, these are the men of God. Unapeleka mtoi yuko na nywele, unaambiwa you want to send your kid to hell. Alafu after all this you're still damn, madam.
You're still a slave.
Madam John, I give my heart to you.
So amechange church, lakini she believes in the faith.
Like, Amechange church.
Maybe that's what she means.
Yes, she's still
Maybe.
It's I okay. I don't know.
Ama it's neither here nor there.
I always feel like that was a lesson to you. If there's a God, the God was telling you that Yeah, God was speaking to you, telling you.
That was God speaking to you.
Anakwambia shuka mathri.
Yeah, like hii ndio stage yako.
Hii ndio stage yako, shuka.
Bado hukushuka, umetoka kwa huu pastor ukaenda kwa huu pastor Alafu kitu moja iko nanibamba ni wakidiscuss, kwa sasa ni mademu wawili, so na wakidiscuss wanasema, "You see, as a man of God is not supposed to do this."
Mwingine.
Mi niko like, there's no man of God. We are either all men of God ama there is no man of God.
We are all men. Yeah. Oh.
Yeah.
But so that was interesting. So ama demu akiokoka waga ni it's very easy, interesting to see, because women are easily manipulated ikikame to stories za religion.
Nakuwa tricky.
Sana, very easy. Unajua wanasemanga vita zao wanazifight kwa altar.
Yeah.
So na kufight kwa altar, unajua the altar is always hungry. Inawambia for this to happen, nionyeshe hii bahasha. Kwa like, yeah, unapata ame kneel down pale. Jana nikitoka hapa, I think nilifika town around almost 8.
Yeah.
Tena kuna dem alinipita, then nikasikia hiyo si haja yake, very good perfume. Then akaingia, she was in a hurry, akaingia kwa place fulani hapo ilikuwa na revival. Because nilinotice place anapanda ni kuna ka revival meeting.
Oh.
Uko juu.
Yeah.
Ya jioni.
Yeah, Women Wednesday. So I just connected.
Yes.
But then again I was there like, ah, damn. Such a young age. Unajua? Because pale of course tunajuanga hizi vitu like, watu wakiona watu kama hao.
That's it.
Akishika hawezi mwachilia.
That's it.
Yeah.
So
Alafu wacha tuke disclaimer. Pole kawe ni believer, so question everything hapa juu.
Wacha nikwambie mi hapa hii topic hii.
Question everything. Yeah. Giza jo.
Yeah.
But I found it to be super interesting.
So mi niko like, damn, I lost one. Damn, I lost one. So wanakuanga very easily manipulated when it comes to your sector.
This last Christmas holiday nilikuwa Nakuru, nilikuwa na best yangu hapo tunatembea around.
Yes.
Alafu tumeenda like ocha ocha hivi. Alafu nikamwambia tufanye challenge tuhesabu how many churches we passed vis-a-vis schools, vis-a-vis hospital, like an administrator, like a government presence, a police station for security.
Yes. Yes.
Ilikuwa bra. Kwanza ukidrive hivi unaanza kurealize, by the way, nimedrive 10 kilometers nimeona 20 churches.
Yeah. Church mingi, yeah?
Like unaanza kujiuliza hawa watu wanaishi hapa, like wanatoa wapi do?
Yeah.
Like where are they making a living? Unaona? Yeah. Like if a child is sick here, anapelekwa wapi?
Yes.
If a child ako like ana turn 3 ama 4, anaenda shule wapi?
Si church.
Unanipata? So una find as a society tuko
Yeah, tunakuwaga very
unaona like it's a one-legged stool. Like tuko imbalanced. Yeah.
Alafu nini kitu moja unibambaga na algorithm. So kuna time nilikuwa naambia kina Ian, algo yangu iliniletea story za Judas na vile Judas alidedi. Si ndio?
Judas ule wa Bible?
Yeah. So Judas unajua vile alidedi?
Alijinyonga ama?
Okay.
Yeah.
So hiyo ni according to
That's one.
Alisulubiwa?
Huh? Yes.
But that's according to nini? Inaitwa nini?
Alijinyonga.
Yeah, I thought alijinyonga, right?
Okay.
Yeah.
Ama ebu tu fill in.
Ilikuwa according to Matthew alijinyonga, but according to Acts alianguka kwa shimo alafu akalipuka.
Akalipuka?
Yeah.
Hapana.
Intestines zikatoka. Yes.
For real, ebu tuquote hiyo story.
Yes, hiyo ni Acts what? Ilikuwa ni Acts what jo?
Hey, story ni para bana.
Ilikuwa ni act something.
Huyu msee jo ananibamba jo. So unajua kile susahau ni?
Mi nilana Bishop Mwaf hapa.
Yeah.
A Bishop Mo.
Yes. Algo yangu ikigo wild, because hata iligo wild even more. Jo nikapata
So unaenda Acts ama unaenda according to Matthew?
Unaanza na ile book ya kwanza, si ni Matthew?
Matthew.
That's the first book ya the New Testament.
Yes.
Kuna Matthew, Mark, Luke, John.
Sasa unaona hiyo si contradiction?
Ndio nataka kucheck ile algorithm ilisema.
Yeah.
So hiyo Matthew 27:5 ilikuwa inasema, so Judas threw the money into the temple and left, then he went away and hanged himself, si ndio?
Hiyo nakumbuka. Yes.
But kuna Acts 1:18. Wacha tuone vile Acts 1:18 inasema.
Hizo ni Acts of Apostles, eh?
Yeah, Jos.
Acts of Apostle. Acts of Apostle nani aliandika?
Siku hizi jo.
Ni Paul. Ndio?
Yeah.
Inakaa alikuwa zake.
So cheki, ilikuwa with the payment he received for his wickedness, Judas bought a field.
Aliandika akiwa jela.
There he fell headlong, his body burst open and all his intestines spilled.
Wait, so according to Paul, hata huyo hata hakuingia kwa temple akarusha.
Yeah, hakurusha.
See.
Yeah.
He was aliinvest.
Aliinvest jo, alinunua shamba.
Alinunua nini Kamulu, alienda Kamulu.
Yeah. Alikuwa nasikiza, yeah, jo, alikuwa nasikiza Classic FM ya huko ya hizo siku.
Brought maguta maguta.
What?
Akainvest na land. Yeah.
Hata sijaisikia hiyo story.
Yes.
Yeah.
So imeni remind kile nilikuwa nasema, algorithm yangu ikaniletea another very interesting one.
Mimi nimesikia hiyo ya Matthew.
So susemaga Jesus was ni the son of man, sindio? Na pia the son of God, sindio? So kuna mtu alikuwa ameweka Hosea 11:9 nasema, "I will not execute the fierceness of my anger. I will not return to destroy Ephraim, for I am God and not man. The Holy One is in the midst of you," sindio? So I am God and not man. Hiyo ni vile alisema. So alafu Bible hapo ni Hosea 11:19, eh?
Huyu nani anaquotiwa hapo? Okay.
Alafu tukitoka hapo tunaenda kwa yeah, I am God and not man, sindio?
Hosea alisema I am God. This is Hosea saying this ama it's God saying this?
Okay, wacha tucheki. Ni God alikuwa na quote God.
Oh, but in the book of Hosea.
Because God, yes. So God alikuwa anasema, "I will not execute the fierceness of my anger.
Okay.
I will not return to destroy Ephraim." Ephraim, jo, yeah.
Ephraim ni wicked.
I think he was wicked.
Ni Babylon, eh?
Yeah. So akasema I am
Okay.
Msee anajua hizi vitu bwana.
yeah, huyo ni mse wa kwaya. So Numbers 23:19, sindio?
Anafanya nini huku kwa podcast?
Numbers 23:19 kakwa pia, "God is not a man that he should lie, nor a son of man he should repent. Has he said, and will he not do? Or has he spoken, and will he not make it good?" Cheki kusina question religion mpaka sauti imeanza kupotea.
I know. Anakunyima yes, anakunyima your voice.
Wameanza kukukujia.
Yeah, so mecheki, so God is not a man. Kumbuka ile story ya, so kuna msee alikuwa anauliza, if God is not a man, kwa nini Jesus is the son yes, ama the son of God?
Of man and God.
Acheki, and God is not a man.
Yeah.
So kuna watu wakasema that that's the God of the Old Testament, sindio? So kitu kama Psalms inakuwa kwa Old ama New Testament?
Iko kwa old.
Kwa old.
Yeah, so kwa hiyo Psalms hiyo sema God says, "I have full knowledge," sindio? Alafu kwa Malachi inasema God does not change. So that means we can never use the argument of the Old Testament and the New Testament.
Huu ni the God of the Old Testament.
Nacheki, it's interesting. Hiyo ni algorithm yangu jo after
Yeah.
Mse
kucheki nini jo. So lakini mubambika sana.
umenoa makali.
Yeah. Zimubambika sana kustudy religion.
But si utufungulie ka kanisa at least utufundishe hizi vitu.
Makarios.
Mi kama natoa nini, kama natoa inaitwa nini jo, kama natoa sadaka, hai shit.
Tutatenga mwafu. Tutatenga.
Hey, naweza kuwa nawapreachia.
Tutatenga.
Alafu unajua uzuri wa Bible ni kama ni nini? Ni interpretation. So ikisemekana like he went left, mi naweza kama na nikuexplainia kwa nini alienda right na wanamaanisha left, kulikuwa na mirror, kulikuwa na kitu kama hiyo. But tukitoka hapo, let's go back to the US, eh?
Yeah.
So US, of course, Trump ameingia. After Trump kuingia wameanza stori za mass deportations, yes?
Yeah.
So kulikuwa na hii letter nilicheki msee alikuwa ameshare, ilikuwa ni visa revocation notification.
For
Then dear blah blah blah, this letter is to inform you that your B1 B2 visa issued on blah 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 2022 has been revoked
makosa.
Aya.
Makosa.
pursuant to section 221 of the Immigration and Nationality Act. You are welcome to reapply at any time. Sincerely, Nairobi Consular Section. Nairobi Consular.
Hii ni yenye tulikuwa tumechukua.
Na ni origin.
Wacha nijitete, Nairobi Consular jo, najua muongea mavi, lakini tafadhali don't revoke.
Watazima stima zako. Watakuzimia stima.
But hii wanaweza kuwa wamerevoke kwa nini mkifikiria sasa?
Ndio nashindwa.
Like, why do you think they'd revoke mtu tu like wamelala tu, umeamka asubuhi alafu unapata jo letter, 'cause ilifika 10:45 am? Mse kama mimi nilikuwa nimetoka kuamka, nilikuwa
What?
alafu anakuambia, sikia hii madharau, "You are welcome to reapply at any time."
Yeah.
Why did you revoke it? Give me the reason.
But I'm sure there has to be a reason for that.
Haiwezi kuwa tu ni Trump ameingia wakaamua kwanza kurevoke.
Ai.
Sijaisikia hii story.
But hii si mass revocation, si ni like this is an individual, si ndio?
Because by the time ni unasema how they
Hiyo acha nikwambie ukweli.
Labda kuna labda information alipeana wrong, nini nini.
After kucheki letter,
afu
after kucheki letter, nilienda email, hata saizi bado na refresh jo.
Hebu ukaangalia email.
Niko like, 'cause mwongea mbaya.
Uone kama 5 year yako imerevokiwa.
Yeah, jo, mwongea mbaya jo, zapata kamerevokiwa.
sema, yeah, if they accept your application, you're given that greenish,
Yeah.
Yeah.
bluish greenish nini.
Yeah.
I've seen it with my friends. So and then they stay, they hold your passport for some time.
Ingine ni pink. Yeah. True.
Niko sure hiyo si ya nini, si ya ati kuangalia sijui what whatever. Hiyo maybe ni background na nini. Hata before you go there, they already know who you are,
Yes.
Yeah.
if you have a criminal record na nini. Yeah, so the fact that wali proceed alafu akampe, I don't think anything found. Maybe their orders, maybe za Trump, kulingana na vile ana nini na immigration laws.
Yeah.
I don't.
Kama sivyo, did he overstay? Alienda huko akaoverstay akarudi? Like, I'd want to understand, like, why do
I don't think if it was a Trump thing, if it was a Trump thing, then it could be a number of people.
Ebu atuchanue mo mse.
Trump haisema mtu specific visa yake ichukuliwe.
Yes.
So I think there could be very many reasons why like a visa could be revoked. Is it overstaying? Also, it's doing certain things in other countries as well. Unaweza fanya vitu zingine in other countries that share intelligence, alafu unaambiwa, mwafe, hata ile yenye uko nayo, boop, boop.
Yes. Hata ikuwagi hivyo. Wajua inakuwaga hata kuvisit. Sasa ulivisit Somalia jo. Yeah, ulivisit Somalia ukaonekana na kamse fulani hatari bin hatari.
Could be that. Could be that as well.
Alafu inakuwa revoked. Yeah.
Alafu inakuwa revoked. So
But this is bad news, man. Like, this is not the way to start a year.
this is bad news.
Like, because wasata bonga shit, but it's actually good to be able to travel.
This is very bad news.
Like, ujue nikitaka kuishi hii place naweza enda.
Unaweza enda.
Nacheki. Yeah, 'cause sasa ukutishia jo. Mi niko naambia Ian vile nilikuwa nimetishiwa na watu like, buda, unajua tu ukishapata visa si lazima uingie.
Yeah.
You can still be stopped at the point of entry.
Unaona hapo kwa port of entry, eh? Hapo kwa port of entry unaweza kurudisha.
Yeah. Wasa kushtua jo.
Yeah.
But ni ukweli unaweza rudisha.
Yeah, unaweza rudishwa, lakini sasa unajua nafika pale. So mi nishafika pale jo, kiasi kiasi na tetni kiasi. Nifika pale nimuuliza like, what have you come to do? Hiyo time jo nilitumia William Samoei Ruto jo. Ilikuwa ile trip ya ma creatives. So nikaingia hapo na jina la William Samoei Ruto.
Wa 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 wa. Ulikuwa na barua?
Your conversation, yeah, your conversation didn't even take 2 minutes.
Eh. Yeah.
Remember, I was so scared. Siwezi kudanganya. Like, by the time tuko nafika juu ya hiyo ATL hivi naiangalia nikasema like, shit, hapa nitakubaliwa kuingia tu.
Yeah.
Nilikuwa nishajiambia kaa narudi narudi whatever.
Eh. Eh.
Nikiweza kuingia. Alafu sasa naona visa revocation. Niko, ah, see bana, I thought I was past this step. What's happening?
Yeah.
Yeah, jo.
But I think kama hujafanya kitu yote noma, that should continue.
Yeah. But Wakenya wanaweza kushtua. Hiyo story ya kurudishwa.
But also si kuna venye huwa wana categorize countries, alafu na pia like ni kama wana certain countries like but I don't think Kenya tuko huko juu, si tuko in very good standing.
Yes, uko na yeah. 'Cause Ghana, at Ghana iko kwa the top 5 of people who never go back to their countries.
Yeah.
So kupata visa jo ukiwa Ghana jo ni shida bin shida. 'Cause raia za Ghana zikienda zirudingi. Sijui Kenya tuko number what kwa hiyo, but Ghana wako kwa top 5.
They don't go back. Yeah.
So kuna niche kidem fulani kwa YouTube alikuwa anasema jo saizi kupata visa jo ya kwenda States
From Ghana.
Uko nini, uko Ghanaian?
ka Ghana.
Because I know a lot of Kenyans wenye wako huko, ni watu unajua vile wase unasikianga wamejaribu 9 10 times, eh? So nikisikia illegal immigrants, I'm not that worried because najua raia za Kenya zinakuanga tried and tested before they get there.
Yes. Yeah.
Na kama wakitafuta pia njia zingine za kukaa huko, unapata maybe wameenda wamemarry msee mwenye amekuwa huko for quite some time. So ujanja yao, ile kitu huwa favor ni ucheza na the process.
By the way, lakini waulizeaje? I'm sure kuna how many Kenyans wako US?
Ni kibao.
Ni wengi. I think last time nicheck ilikuwa
Wanaweza 100,000 ama
Zi.
ilikuwa over 250K, si ndio?
over 250K, si ndio?
Yeah, ilikuwa between
Eh?
Ni wengi.
250 to half an M. Tuko
Nani alikuwa
How
wengi tu.
hapa?
many do you think wako legal?
Okay, at least so mbili.
Estimate.
Finje ni lazima wako illegal.
Okay, so
Mi najua like most of my family members wenye wako huko ni green card. Hii area yetu sijui inakuanga na kismat sana na green card, yeah.
aya, sasa hebu nikuulizeaje. Sasa Trump amesema illegal immigrants lazima warudi home.
Yes.
So I think the question tunafaa tuulize Wakenya wako hapa ni kama wenyu wenye wako majuu na wana makaratasi, mwanze Kama uko form 3 na bro wako anakulipiaga school fees,
Yeah.
Oh, kalatas.
Anza kujininijo.
waanze kujipanga because watarudishwa in the next year or two. Kwa hivyo there could be a very high chance kutakuwa na 50,000 Kenyans wanarudishwa very soon.
Unajua saa uzuri pia ina depend kule huko. Koko kwa hizi so called sanctuary states, I think it's much harder. But koko place kaa kina Texas.
Uko exposed.
Texas unajua kuna kuwaga na hiyo, I think if I'm not wrong, karao anaweza kustop na asikie uko na funny accent ama acheki jina yako, notice jina si hapa na akuulize kama uko hapo legally.
Makaratasi.
But sasa kuna the sanctuary state hizo akina Seattle, akina yani Washington State for example, hawezi ulizwa hivyo. I think even for some time California ungeulizwa. Na chikizi most of these blue states zilikuwa somehow safe. But ukiwa Texas alafu mpeleke hiyo mang'aa ya Kenya huko ama huko kina wapi jo, kuna kuwa na hizi maplace tu ni red, like I think Skas Korong Arizona ni red.
Yeah.
Hizo ni place haupeleki ujinga.
Yeah.
Una nini kidogo ananusia una papers anakuambia jo buda jo, we rudi kwenyu.
Yeah. Utabambwa.
Peleke ujinga home. Uko kwa airport.
But nitakuwa very curious kuona venye hiyo mass immigration deportation inaweza happen.
Yeah.
If kama inaweza happen.
I think inaenda kuhappen, lakini mostly I think watu watakuwa mostly affected kabisa ni Malatinos, because Malatino unajua huingiaga ile through wall.
Yeah, that makes sense.
Unajua ingine inakuaga nini, inakuaga jo, inakuaga through a border jo. Alafu kidogo inanibamba ni matai nikibonga na Wakenya, niko nabonga na mzee mwenyewe Feeding Gears. So Feeding Gears is like one of those big supporters wa Iko Nini, but pia ni US citizen.
Oh, no. Awesome, awesome. Yeah.
So ko tunabonga, tuko tuna argue juu ya Elon Musk. Mi si believe Elon Musk is a genius. Fuck that. Hakuna kitu msanii convince na hiyo story. So tukiargue juu ya hiyo story, yeah, nikasikia akisema like, you see, like these immigrants, they've been like 14 million immigrants have come into that country. And niko like, yeah, huyu msee ni American jo, huyu msee saizi jo.
Hataki watu wengine waingie.
Ukiona mtu ana yeah, yani ni ile sasa nataka, unajua kuzao pia wana pay taxes huko, so na understand why they feel some type of way about it.
But also now the curveball ni Trump anasema pia anataka kurevoke citizenship by birth.
Yeah.
Inamaanisha msee kaa huyo haimaanishi, or rather ukiwa kwa hiyo intermediate spot, kama wewe ni citizen na mtu wako alizaliwa kama hauko citizen.
Yeah. Yeah. Yes, anaweza niniwa.
So unaona inakuwa inaleta ngori.
Pia I think ina nini, inalenga tu nini those Hispanics whatever.
Yeah. Yeah, alafu wana target the new ones.
Because walikuwa wanasema sijui by the time watakuwa namba zao zitakuwa zimeongezeka serious.
Yeah.
Watakuwa I think the number one race
One of the nini, yeah.
But ukiwa nini, kwanza ni kucorrect hiyo, niko nimesema by 2050.
So
I think it's maybe in 50 years, but by 2050 whites watakuwa minority in their own country.
minority.
They're going to be 49.7%. And that's the reason why a lot of them feel some type of way.
Because akina Jimenez. Jimenez huko ni kupeana tu thendes huko.
Yes. Yeah.
Anapeana thendes.
Wanapatiana hizo. Yeah. So kuzi bado inatu bring back to ile story ya nani anaitwa nani? Vile wasako wanatetea nani ati he is autistic.
Elon.
Elon.
Really, Elon.
So kuna gazeti ya German inaitwa Zeit Online. So Zeit Online ilikuwa imeandikwa, kuna msee alikuwa ameandika ama ni dem, the German newspaper Die Zeit covered the handwriting, wakaandika a Hitler salute is a Hitler salute is a Hitler salute. Wacheki. So hao walikata hiyo story.
Yeah.
Kwa kila mtu anatetea huyu msee, that nilicheki, hii time ndio nilinotice wazungu juu wanapendana.
Yeah.
Kwa cheki some of like my favorites, like one of my favorite comedians anaitagwa Jim Jefferies. So Jim Jefferies ni msee alifanyaga ile, yeye amefanya jokes mingi sana.
Alcoholocaust, sijui nini.
Like, so jokes zake kwanza juu ya God, watu wakizisikiza watu watachizi jo, waga ni crazy.
Yeah.
Ni Jim Jefferies ni ile mzae.
Kamse fulani ka nini, yes,
Msee tu. Regular white boy. Yeah.
Okay.
regular white boy.
Okay.
So akona jokes juu ya religion, but one of the funniest jokes zake waga vile ati ikikam to ngono, mademo achukuage responsibility. So alikuwa anasema ati vile we ka boy, ukidisappoint dem, dem ataenda ambia mabeste wake that zi itakuwa like ati hakustedi, si ndio?
Mzee ameniangusha.
So itakuwa like, he can't even get hard. But sasa ati dem akikauka time unafanya ngono na yeye ataenda ambia mabeste zake he could not make me wet. You go like, zi, hiyo ni kazi yako, mi kazi yangu ni kustedi, we kazi yako ni
Hiyo ni kazi yako. Changamuka.
yeah, kuchangamka.
Yeah.
So wagawe, but huo msee, that same guy nilimcheki pale yuko ati Elon Musk ni autistic.
Kutayarisha nyumba.
Nikashindwa autism na nini zinaingilia na wapi?
Zinaingiana wapi?
Na kale ka so wamemtetea yeye. Kuna comedian mwingine pia anaitwa Andrew Schulz, watu wanamtetea that he's autistic.
Yeah.
Niko zile za buda jo, umeweka chapa design ya Hitler, design ingine hawezi jitetea na autism jo.
Yeah, also he's done very many things correct in this life. Why is this big mistake enye tuna miss?
Yeah.
Yeah.
So yeah, but hivo I still feel like his South African ancestors wako hapo ndani yake, wanashindwa jo ni aje.
Anamkimbiza hivi.
Yeah. But still, tukibonga juu ya America, tumetoka kubonga juu ya Hollywood. So huko kwa the field itself, so film hapa Kenya saizi unaionaje like?
Yeah. Hey, ime transition sana. Ime transition sana. Vile mi niliingia kwa industry tulikuwa tunategemea broadcasters peke yake. Una make sure unauzia msee, anai broadcast, anatafuta advertisers, inaisha. So the main TV broadcasters wamedie. Our hizi syndicated shows, our online subscription ndio wako kidogo, but in very small doses. The foreign ones of course wako na their own issues, na the local ones pia wako na their own issues. So the biggest platform imebaki sasa ni online ya kina YouTube and other platforms kama Spotify.
Okay. Yeah, so nani, tukigo back to like your 2014 mkiuza show Maisha Magic, like how was that?
Yeah. So ilikuwa exciting. Mi nilikuwa lucky because nilikuwa nimetoka tu kampo. Alafu kulikuwa na hii ya big production company yenye ilikuwa ina hire wasee tofauti tofauti. So I was very lucky kuingia like a trainee director.
Oh, okay.
So nika train the whole of 2012 and half of 2013. Then immediately after that wakaanza kuput together a show, nikaekwa as the main director for a year.
Okay.
Yeah.
Afu nafeel nini juu ya role ya directors? 'Cause sometimes muonaga ni kaa role ya directors waga inasahaulika, especially in countries kama Kenya, because we normally look at the actors and we look at the script until you watch a movie where the director didn't know what he's doing. Kan nimekuwa nikiambia wasee, nilikuwa na watch hii movie inaitwa Kraven Hunter. Sijui kama umeiwatch.
Sijaicheki bado.
Kraven Hunter ni movie inafaa kuwa it's part Marvel, part I think Sony. Hiyo movie ni mbaya, yaani kuna actors wakali,
Lakini movie ni mbaya.
like kuna umsaitwa Russell nani?
Russell Crowe.
Russell Brand, Russell Crowe.
Gladiator, Russell Crowe.
Russell Crowe.
Kwa hiyo movie Russell Crowe haezi act.
Nakaa tu rasa fulani.
Oh really?
Haezi act. Hiyo time ndio inakuonyeshaga vile director ni important jo.
Ni important.
Anabonga unashindwa like, msee ni kama anasoma script jo.
Yeah.
Kuna ka villain fulani hapo sijui anabonga huko zile za hiyo kitu. Hata ukienda kwa like the reason, cause kwa Rotten Tomatoes I think the last time ni check ilikuwa imemove from 17% ikaenda 16%, yes.
Ilikuwa na rating. Oof.
And wase wengi walikuwa wanasema just the acting is horrible, na unashindwa like, puda jo, this is nini jo.
Big names na wako na budget.
Yeah jo, yeah.
Kazi ya director ni muhimu bana. Ni muhimu sana. Ni venye tu aonekanagi. Unajua like wewe unatembeaga town unasema mazee hii building ni supu, but kuna architect fulani aliichora kwa keja yake tu na kwa ofisi, and akacalculate how much weight that building will hold for how many years. Mlango itakuwa hapa, dirisha itakuwa hapa, you know, choo in such a way that all these 50 floors drainage comes down this way. I think ni your director. So mnaingia kwa building amuonagi your architect, mnacheki tu the building itself. And if you like the building, you're like, oh, it's a nice building. If you don't like the building, mwenye alichora hii stuff ni mtiaji.
Yeah.
Yeah.
Alafu nini directing nani kwa ile episode, because hiyo episode I had to tweet about it.
Yeah.
Directing Shiti kwa Anas Toto season 2, cause as in niliwatch the whole season, but still kungekuwa na awards, Shiti jo.
Anas. Oh, uliwatch hiyo? Oh, nice. Yeah. Yeah. Shit is amazing.
Wow,
Yeah.
Yeah.
your episode ilikuwa kali, damn, yani
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
mpaka I think there's like a tweet somewhere waga nimeandika, I think hata kwa comments waga nimeandika zile za Shiti like, ilikuwaje hiyo, 'cause ukiha get such a natural actor inakuwa.
Yeah. Shiti killed it. Shiti killed it. So of course Anas Toto is the genius of Butita, and they had already done the first season, so akaniita the second season kumsaidia kudirect.
Yes.
Na so I think Shiti ilikuwa episode 3, 4 hapo sikumbuki. So Butita had written this script ya umse mwenye amekam hosi kukon wase mtaani through. Unaona? Na aliniambia Hiyo story Shiti alikuwa amemshow.
Oh.
So alikuwa ameandika with Shiti in mind. Unaona? So nilikuwa nasoma script maze naisha. Wa naisha mbaya. But najua Shiti and how good of an actor he is. So but the script was very very well written. So nilikuwa na struggle Shiti akikam set ni simshow asi adlib sana, asiongeze vitu sana, idilute. Unaona? Wa Shiti alikuja alikill mbaya sana. Kwanza hapo kwa reception. Hiyo akiongea na Maya hapo.
Yeah, hiyo reception.
Oh my God.
Atiandika miaka 24.
Mi ni Gen Z bado. Mi ni Gen Z bado. Ni mashida zinanisumbua.
Episode ilikuwa kali.
Na mi naitwa alikuwa na monologue fulani ilikuwa smart sana. Naona hiyo suti ya Gachagua naifinya.
Naifinya.
Sakaja anaivaa. Mi naitwa fundi sijui nani Okwana kutoka Ekero Mumias.
Hiyo kitu ilikuwa kali.
Ah, it was hilarious. I loved doing that. Sasa huku nyuma kuna crew ya watu 20 plus.
Inabidi sawa wa control.
Take time ya take hivi. Ah, watu wako tu. Hata mtu anafollow continuity to make sure mruki mistari hata angaliki. Shiti is a master at what he does.
That was a masterpiece.
I don't think we've seen enough of him.
Yeah, but Anas Toto is also like one of those shows.
Yeah.
Because pia nani as a script writer, nani aitwa nani?
Butita.
Butita.
Yeah.
Damn. Like kuna wale wase waga you just have to like unamtolea tu kofia uko like buda jo.
Exactly. Butita is something good.
Unaelewa kazi yako
Sasa last year January, like maybe like the first second week of January, tuna hang out mimi, yeye na Dag. Alafu tuna go through some scripts and amekam tu kama mabeste tu, hey, hebu niambie hii season ina soundaje, unaona? Akanitolea episode ya Wasomali fulani wamekuja hosi. Wa, alafu mnafanya read through, unasoma hii, unasoma hii, unasoma hii, hivyo. Maze tunaisha. Na tuko kwa restaurant tu. Nikamwambia, brother, hii lazima ni direct.
Yes.
It's too good. Unaona? Alafu sasa later as the season continues tuna shoot maybe like episode 3, alafu tunaandika huko 10, 11. Anasema, Beniriko, niko na idea ya msee fulani amekuja, wezi, kuna night shift, wezi wakakam, wakapata manurses wamelala.
Yeah, ile wasoli kama wakasafisha.
Nakumbuka,
Akina Nyata na Osoro.
Wakasafisha the whole place. Yes.
So ana hivyo tu ndio prompts zake. Writing genius. Huyo.
Yeah, iko
Huyo tunaweza argue vitu mingi lakini writing mumwachie.
Alafu mlikuwa na hii scene moja mlienda kushoot airport. So scene kaa hiyo mnaduaje? 'Cause kuna juu ya security, are you allowed to?
Yeah, so sasa I think because of the success of the first season, watu walikuwa wanajua.
Okay.
And I think of course tuli make certain requests to government wakatupea, but they gave us a very very tight, I think tulikuwa huko like 2 hours maximum. Like one camera, hata boom walikuwa wametusumbua sana. Very very small crew. But unajua uzuri sasa unawork na professional actors. Hao wanasoma tu hivi kwa gari.
Yes.
Meriko tusimame wapi? Tukuja hapo. Tutane. One take mko sawa.
Oh, okay.
They are excellent performers.
Yeah.
Hakuna kurudia rudia.
Yeah, kususa wigio jo. Airport inakuwaga ni zile ni high security.
Very high. Na hata mkiwa hapo mmepewa nini ruhusa, lakini unacheki tu wase wa masuti kutoka mbali wanawaangalia hivi.
Yeah.
Wengine wanawapita wanawakaribia hivi, unamwambia songa, anasonga, like just to make sure kenye mlisema ni hiyo.
Yeah, ni ukweli.
Ama unachukua unapata mzee anatoa simu anapiga security office ku make sure si mikora.
Yeah. Yeah. Oh, okay. Na nini na ikikam to sasa vitu mainstream kama vitu za Maisha Magic for example, do they pay enough? Mtu anaweza make a living from it?
Yes and no. Yes, like unaweza make tu money that you can get by, but long term si sustainable because ni backbreaking work. Nakumbuka the last show I did ilikuwa inaitwa One in a Million. Nilikuwa naingia set 6 a.m., natoka 10 11 p.m., 6 days a week for 6 months.
Oh, okay.
Yeah.
Oh.
So unapata si sustainable at all.
Okay. Na ukitoka hivyo si ukishamaliza hiyo 6 months hauwezi relax for the next 6 months?
Now that's
You've not made enough to relax for the next 6 months, eh? Shit.
No. Yeah.
Damn. Okay.
Yeah, no.
Yeah, 'cause
Otherwise, if that was the argument, wase wenye walifanya Au maproducers wenye walikuwa wamepewa hizo mashow ma 2010, ma 209, 208, sahii wangekuwa na live large mbaya.
Yes.
Yeah. But they don't.
Okay, so lazima, why do you keep doing it?
We love it. Sasa like mi naambia girls, mabeste zangu, mi sijui kulima, sijui kufundisha, siwezi kuwa polisi, I'm flat footed.
Yeah.
Ndio najua kufanya. So we do it for the love.
Okay.
It's what we love. But also sasa platforms imechange, new opportunities zina come up. Unacheki kama show kama Nastoto ilikuwa na very many advertisers.
Yes.
Ime build brands that you can live around, unaona. So I think sustainability is not now because platforms have changed, see hiyo tu paycheck unapewa saizi is the many many other things zenye unaweza create along the way.
Okay.
Yeah.
Na A Very Kenyan Sketch Show hiyo ilikama paje?
So A Very Kenyan Sketch Show ni co-production between Sisi Tribesman na Stand Up Collective run by Doug.
Yes.
Na Doug naye tunajua na since high school bana.
Oh, okay.
Tulikuwa naye drama. Hebu guess nani alikuwa nini,
Alikuwa?
si patron, wale drama teachers wanaitagwaje?
Yeah. Oh, hiyo I think ni ile Amerix ama?
Ehe, Amerix ndiye alikuwa,
Yes.
Yeah.
Because nani alituambiaga hapa?
exactly.
Doug, alafu pia funny enough Butita pia.
Ehe,
Ah.
Yeah, jo.
sasa exactly.
Omse ni.
So actually mi nilimaliza high school, nikimaliza high school tumeenda nationals, nikatoka the following year akaenda Butere, Butita akiwa form 1. So mimi, Doug, Butita, si wote Amerix.
Oh, products of Amerix. Okay.
Okay.
Because Amerix anakuwaga like one of those, to me, inakuwaga divisive characters, eh? Because I know the good that he does, but I also know the bullshit.
Yeah.
Ile there's a way yo nini women, ile ni bambagi.
Yeah. I know. I know.
Najua, especially as a man who's raising a daughter.
Yeah.
I'm not taking my daughter through all this, like school, what, for you to start judging her based on her genitals.
Yeah. Ndio.
Niko like kwenda huko, najua, like she's as intelligent as any boy can be.
Yeah, it's true. It's very true. It's very true. Any person. Yeah.
So kuna hiyo side, alafu of course kuna ile side ya nini, alafu ikikame to story za masculinity, I don't know, I always tell people that no one taught me how to be a man, so I don't think people need to be taught how to be men.
Yeah.
Mufeel kuna vitu ziko innate, but I understand other people need to be taught, but mufeel like it's just innate, it's in you.
Yeah. Yeah.
Unless you grow up next to madem wengi kabisa ndio unaweza jipata una act feminine, but if you just grown in a society utoka nje una interact na watu, you'll just find
Utaipata.
utaipata.
Na unajua life pia inahitaji balance ya vitu mob.
But yeah.
I mean, nakuwaga na debates zangu around Amerix the persona, but Eric Amunga, the drama teacher, when I was in high school, he was extremely, extremely good at the craft.
Yes. Yeah, 'cause it's good.
He was very, very good.
Hey, unajua tukibonga tu jo hizo tu jina, like ukishaeka Butita hapo alafu Dag Mtai, alafu wewe na nyi wote mko successful na nyi wote mmepitia kwa mikono yake, lazima you have to give credit where it's due, man.
Yeah. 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 Exactly, exactly.
It's like kuna watu wanaelewa like what 'cause even saizi nasikia bado chuo zake ndio bado ziko huko juu.
Mpaka sasa ina compete vibaya sana. Hata last year alikuwa nationals.
Naweza taka kujua kama msee ukaga chini kuwatch movies, unajua ile like 'cause you're literally an acting fan.
Nakumbuka nikiwa high school, alikuwa anasema, "Oh, you enter, say this. Yeah, then you enter, respond like this. Okay, go back." Hivyo ndio alikuwa anaandika script.
Oh, okay.
Mnakam kesho ameandika the next part. Mnakam hivyo like next week, in 2 months sasa ndio play na.
Oh.
Alafu mkienda hivi like mimi nilikuwa zamani, mkienda zonals, district is like a completely new play.
Yeah.
Provi amechange color, amechange nini, ameweka music, like nationals amechange tena. So he's a magician, that one, when it comes to drama.
It's really good, eh?
It's fantastic.
Okay, man, lazima tumpatie credit.
Yeah. Alafu music pia. But anyway, so Doug and I tulikuwa mamorio since hiyo time. Na alafu sasa yeye after high school akaenda majuu, mi nikabaki, nikaingia directing na film, yeye akaenda into stand up comedy.
Yeah.
So venye tuli reunite around 2018, tulikuwa najaribu tu kufikiria nini tunaweza fanya pamoja.
Yes.
Na tukaenda back and forth, back and forth, tunajiuliza nini. Then Doug akacome up na idea ya, by the way, mi napenda sketch comedy sana na sijacheki sketch comedy in Kenya in a while.
Yeah.
Unaona? Lakini JB Masanduku alikuwa hapo, Ridiculous walikuwa hapo nini. But also ilikuwa very traditional. Tuna make fun of like tribes, tuna make fun of like politics and what, but kulikuwa na so many other things within the spectrum yenye hatujaguzia. So Dag alikuwa na prompts fulani alikuwa ameziandika tu on his phone, alafu tukaanza kugo through, tukaiweka in a big brown paper, tunaziandika tu kwa ofisi. Then tuka form a writing team, wakaenda wakaanza kuandika last year sasa.
Oh, okay.
Yeah. Then by the time tunafika August, walikuwa na like 8 very good episodes.
Okay.
September tukaingia production.
Yeah.
Yeah.
Alafu of course nani pia nikamwona hapo mlimficha kwa episode 2, Butita.
Ngani? Ah, Butita msee wetu sana.
Yeah.
Huyo tumwezi umweka mbali.
Yeah. Nani kama up na hiyo story? 'Cause hiyo story najua ni ukweli vile you can confess to something that no one knew about.
Oh.
But umepanic mpaka ukaamua kuconfess to something.
Ai, so Butita mwenyewe huwa anakuaga tu anaongeaga hivyo hivyo venye anaongea, anaongeaga tu hivyo, "Ah, wacha bana, ongeza volume ya simu nitakutumia." Unajua anakuaga tu na hizo moments, ma setting. So head writer wetu anaitwa Munene Butita, nitakuandikia kitu wewe yenye nitakupeana kuhusu hiyo story ya 10 bob ya Edgar Obare, unaona?
Ongeza volume. Yeah.
By the way, tulikuwa nasema, by the way, mkikaa tu hivi chini pokea tu 10 bob ya Edgar Obare, unaweza fanya nini?
Oh, shit.
So exactly, so tuka connect hiyo story ya Edgar Obare na hizo talking mannerisms za Butita, tukazicombine, alafu tukasema, by the way, we'll write if Butita got 10 bob ya Edgar Obare na
'Cause itakuwa suspicious. Yeah, alafu Butita aka confess.
Butita aka confess mbaya.
Hiyo time jo Edgar hakuna chochote anajua.
Ajui anything.
Ilikuwa such a funny episode.
Ajui anything.
Oh, okay. Yeah, okay. And so wacha to rudi back to nini, since Amerix tumebonga juu ya Amerix, lazima tubonge juu ya health, eh?
Yeah.
So kuna a page on Twitter inaitwa Real Trump News X, sindio? So ni Donald J Trump News. Alafu ilikuwa na swali, should Bill Gates be stopped from vaccinating livestock around the world? So unafeel nini jo, Bill Gates anafaa kustopishwa ama aendelee kuvaccinate ng'ombe?
I don't think tuko na buy-in as a country why this needs to happen. Na unaona hapa Kenya sasa venye imepresentiwa ni quote unquote compulsory because kuna do fulani imesukumwa.
Yes.
So unapata the owners of the livestock wanashanga in like order ya priorities yetu yote, like unafikiria climate change ama methane is at the top of our agenda.
Yeah.
So I don't think for us, especially in the global south, tume study enough kujua like hii ndio correct, na tumekuwa na enough like public participation kuunderstand why this is important. So that's why atapatana na friction sana. From where I stand, I'm not a scientist, so I don't know if that's exactly it. But also vaccines zimekuwa na a lot of
Controversies.
controversy sana, which also doesn't help the situation.
Yeah.
Ina move it even further, unaona?
Yeah.
COVID alone tuko hata makesi za vaccination za COVID hatujamaliza, sasa tushaingia kwa wanyama.
Alafu unajua Bill Gates mushindagwane yuko concerned na Africa mpaka uko zile za buda jo, you're too concerned like.
Si kuna ile interview alisema there are already some countries in Africa that have already agreed to, unaona? Anaanza mahali nyii, unaona, lakini kwake hawezi.
Yeah.
And actually one of the biggest polluters when it comes to like your, at least from my understanding, beef production ni in large beef farms kama States mahali kuna 20,000, 30,000 heads. So hiyo methane inakuwa deposited in a huge dam or something like that then. But for subsistence farmers ni very ni very isolated, unaona, ni very isolated
Hizi hii yetu hii kuna kang'ombe kamoja. Kuna ng'ombe moja na wewe you're the richest person in the village.
in the village, unaona? So
Yeah, like most people don't even have. Alafu
inakuwa it's neither here nor there.
but nicheki wa nini jo, Mandau walisema zi jo hii jo alisema zi hii hataki story.
Mandau walikata.
So I think that's why at some point pia Ruto akaanza kusema that hakuna mtu atakuforce kuvaccinate ng'ombe yako.
Yeah.
Ye pia at some point alijitetea hivyo. Yes. Yeah.
Although uliona hiyo story ati we brace ourselves for nini, ati bei ya beef inaenda kupanda since kuna outbreak ya foot and mouth disease.
Oh.
So hii vaccine ni ya foot and mouth pia.
Ya mang'ombe. I don't know. I actually don't know.
Na bei ya goat itapanda pia mazi.
I got to remain goated, you
Yeah, 'cause mimi siku hizi sijui kwa nini jo sipendi siku hizi jo sipendi Beef.
Clever. Yeah.
Like Choice, ukinipatia choice
Upendi beef?
Beef ni expensive.
ya beef.
Beef ni expensive. Mi siku hizi hukula samaki sana by
Beef ni expensive.
Yeah.
the way.
Ah.
Mi but ukinipatia choice ya beef na goat, anytime jo.
No. Actually, goat ni expensive.
Goat inakuwaga more expensive.
Very expensive. Yeah. By like 200, yes.
And I find goat to be more sweet and more
More sweet, eh? For me now, the fact that I like it, mbuzi tu.
Doba ama ile ile chewing gum.
goat to like sijui doba ni gani?
Doba iko, doba ni expensive. Hizo ni zenye ziu sana sana ukienda ukiitwa na msapere amechinja tu.
Yeah. Because buy tu hizi za ziko kwa
Yeah.
Mzap.
nini za Somali.
Yes.
Inakuwaga fatty sana lakini ni tender.
Sine, like
Eh. I think maybe ndio cool because mimi mubuy tu kwa hizo shop za Somali.
utu twingine.
Na ni ngumu.
Inakuwaga soft mbaya.
It could be doba.
Eh.
Eh. Ni fatty, ni fatty.
Because mi hata hicho kimafuta ni bamba, nikipata kapati ya hicho kimafuta
Ah, definitely ni doba.
Yeah.
waga na kinyonya da hapo, niko like mpaka nashindago na time ingine nikiblow up sura niko aina ka ile
Yeah.
How
goat.
But
feel like them fat ni too much?
Azi ubambika sana na goat.
Funny thing, kula fatty fatty. Me I like, napenda nyama ya mbuzi,
Yeah, utanipata hapo jo na sembe jo na try ku lose weight saa hiyo.
Yeah.
but I like vile sometimes I long for it because I can easily get it, eh?
Yeah. Yeah.
But nataka ikuwe ni like some special occasion,
Yeah.
Yeah.
like turkey on Thanksgiving. So ni ile ukidishi,
Nimekuona.
I go like, hey, it's been long.
Nimekuona. So inakuwaga once a month.
Azi naweza kaa months.
Nini bila kula?
Mbuzi.
Yeah.
Yeah, naweza kaa months. But sasa nikidishi, like tuseme whole
Shit. Me, I don't think ishaipita 3 days without.
Mbuzi ama
Yeah.
December.
Ka jana nimekula, by the time tunarecord jana nimekula mbuzi na niko sure by Saturday nitakuwa nimekula mbuzi tena.
You see. Yeah. But I think you see nini, see doba.
Mi ndo na
yeah.
Because they are rare.
Yeah, okay.
Hey, by the way, acha sijawaambia story.
Hizo they are rare.
Time ya COVID, nakumbuka tulikuwa najaribu kucut cost nini nini, so nyama tunaendea kichinjio sijui oh. Alafu shaenda kichinjio huko Ndonyo.
Ah, Ndonyo nishaenda nikiwa
Yeah,
Shaenda
mtoi.
dako, yeah.
una rentishiwa gumboots na kabuti sijui 10 bob 20, unaingia kwa kichinjio unaona ng'ombe unasema ndio hii hapa.
Kata ya 1 month.
Yeah.
Kata ya one month, alafu sijui unaenda unasiaga kilo 10 sijui nini. Tulikuwa najiona werevu sana. Kama COVID itaua mbuzi. Brother, nilinunua ng'ombe sijui kilo ngapi. Hiyo ng'ombe ilikuwa ngumu.
Yeah, oh shit. Yeah.
Ngumu.
Alafu pia kuifreeze haisaidii.
Yeah.
Si ndio?
It does not help, man. So turns out there's layers to this game, by the way. Like kuna places zingine unaendaga Nairobi unapata nyama fiti, like ni tender, ni steak poa.
No, ng'ombe inakuanga na yeah.
Na imetoka tu kichinjio same.
Ng'ombe inakuanga na nini?
Yeah.
Na class. Kuna ile soft.
Si ndio hiyo sasa mimi sikuwa najua.
So ukienda uziwe sijui kilo tuchwani, uko like, ah, okay.
Unauziwa ng'ombe mzee, exactly.
Hiyo ni sijui
Hivyo ndio makosa nilifanya.
Kuma ni ile ya
unaiboil. Yeah.
So ilibidi tume mince maze.
Hiyo unaiziwa gum.
Ilibidi tume mince hiyo nyama.
Oh.
Unatoa zile tulikuwa nazipack na kilo mbili mbili, unatoa tu. Unaithoa, unaenda tu hapo kwa msee wa butcher. Si unisiagie nikupe chwani.
But sai nyama ni cheap. Yeah.
Because hiyo imenikumbusha tukiwa watoi vile unapatiwa nyama ngumu mizidi kwa mdomo, unaichumba kwa unatoa, unakula kitu kingine, unaendelea kuichew.
Yeah. Yeah, alafu naendelea part 2.
Enyewe. Eh.
But if you want meat now, if you want nyama waga cheap during the dry seasons, eh?
Yeah.
Because Wamasai sana sana hawananga nini enough grazing areas.
Wana dispose.
Yeah.
Reservoir, yeah.
Lakini the moment kumenyesha one day, usiende ndonyo.
Ina spike.
Oh, okay.
Hakuna difference ya huko na buchari. Cause hauzangi ng'ombe zao.
Alafu
Lakini sahi utaenda upate nyama good and cheap.
huko Ndonyo pia si ndio nini? Niko I think unaambia kina Ian that nini upigwa risasi huko.
Aya, niliona hiyo stuff like sijui.
Yeah, hizo upigwa nini? Kana kwa kabullet kadogo watu waga ni risasi. Haikuwagi vile mko mnasema ati inakatwa shingo. I think ni kikubwa sana kukikata shingo.
Alafu unapata sijui wanaanza kuchinja sijui 3 am by 7.
Yeah.
Like sijui wamechinja 500.
Washamada.
Unashangaa, hey.
Ah, hizo raya ni fast.
'Cause hiyo ndio the main supply ya Nairobi, si ndio?
Nairobi.
Yeah, the main.
Hata ukisema Bama imetoka huko.
Yeah.
Tokaga huko. Na imekuwa hivyo since siku za Moi. Hivyo, like hiyo naweza taka sana kuenda hiyo place kuona vile imechange. Ndonyo.
Oh, as compared to zamani.
Yeah, because I think the last time nilikuwa huko ilikuwa 90 something.
Kuna times saa zingine
Sijaienda, funny thing, nawaambia hizi story but
Yeah.
I mean, mi nimeenda Ndonyo mara kadhaa.
sijaifika huko.
Vizuri sana. Saa zingine na drivigi like along Southern Bypass hivi saa 8, saa 9 usiku unaona tu Masai na mang'ombe.
Anaenda hiyo direction, ng'ombe kaa 40 50.
Oh, au ndio uza hizo za hapo.
Eh, sasa si unajua wakitoka huko wamezitembeza, wanazipitisha hapa Karen underpass, alafu wanaingia ndonyo
Yeah.
Okay. Lakini Bill Gates ameamua jo lazima zikuwe vaccinated.
to vaccinate.
Alafu kulikuwa pia na hii story ya kuna huyu buda anaitwa Mahamud Ali Yusuf. Yeye ndiye ana run basically against Raila, eh? So kulikuwa na fake poster ati ameconcede defeat.
Huo ni wa Djibouti ama ni
Djibouti, eh. Alikuwa ameconcede, ameachia Raila.
At 4 billion imemwagwa.
So yeah, so kwake.
kwao?
Kwake.
Unajua Ruto anataka sana Raila ashinde hii kitu
Si Djibouti.
Ndio asikuje kutusumbua.
'cause hiyo ni less headache, eh? So of course akabaki ame respond, "I wish to take this opportunity to sincerely thank the people of Kenya for their overwhelming support and encouragement for my candidacy for the AUC, sindio? Your trust, belief and unwavering faith in my vision for our continent inspire me every day." So mnafeel atachotewa ama hata nini? 'Cause kuna wase wanasema Ruto anampatia ofa zingine zile.
Kama ni kuchotewa shachotewa.
Hiyo ndio nilikuwa niseme.
Si
Kwanza Djibouti unahitaji pesa ngapi?
Yeah. Kuzaa sana kupatia do mzuri.
Tunaweza jaza hako kwa country na pesa tu fiti.
yeah.
Akitaka tupeleke na lori tunajaza zina Sudan hivi na pana.
Yeah. 'Cause kitu huko guaranteed kushinda, msai kupatia $10 million, ukikataa we ni chizi na imaanishi.
Yeah.
Alafu unapatiwa $10 billion while running against, inaitangwa ni octogenarian, like someone in his 80s.
Yeah.
That means you can still run.
You can still run in 5 years or whatever.
Yes, and you can be rich as you run for that. So mi siwezi kataa do hapo. Sasa sijui nyinyi kama mnaonaje?
I mean nachukua hiyo pesa. Hiyo hata siwezi hesitate. Hiyo pesa nachukua one time.
Yeah, hizo ni pesa mzuri jo, $10 million jo, hiyo like bilioni.
One time.
Unajua si ucheza na bilioni. Bilioni ni pesa mzuri, unaweza ishi vizuri. Unajua hii yetu ile waga unashtuliwa na vitu kama units, nasikia titi, shtuka, units zimeisha.
Yeah.
Ukiwa na bilioni hiyo si
Ukiwa na bilioni, mzee wa Kenya Power anakuja kukuwekea unit.
yeah jo.
Unamlipa aje?
Anakuja kuload.
Yeah.
Anakuja kuload.
'Cause only ukiinvest, the amount of money that it gets you every month, una live vizuri kabisa, unajua.
It's crazy.
Unaishi vizuri sana.
'Cause bilioni, let's say even if per month a billion is making you 5%, that's still ridiculous money.
That's how much?
50 million.
5%, yes, nacheki, that's what we are talking about.
Unakula mita na every day.
Yeah.
Ian.
Hiyo ni kwa na hiyo 5%.
Kwa nini mnanitest?
Uko mtaani unaweza kuwa unalipa maboys wa kupigia story.
Yeah, unaambia jua.
Yeah.
Kujeni, kujeni na stories mpya. Na kesho mrudi na zingine tofauti.
Yeah. Hapo kwa chiki director, eh? You still want to direct stories, eh?
You guy, na hiyo do naweza kuwa na msee wa
Stories za jaba nataka fresh fresh.
yeah, naweza kuwa hata na msee wa kunipanguza Djibouti.
Hey, buda buda.
Like
Yeah. Ian, lazima jo tushinde.
Panguza Djibouti.
Umesema msee, unajua lazima useme dem jo.
same say like Dave.
We don't want you to didi us here.
I made. Nasema huyo kazi yake, huyo kazi yake.
Kupanguza Djibouti.
3 o'clock.
Ametokea.
Unasikia tiri, that's my 3 o'clock.
Niona mpigia mala kupigia.
Ah, ni sure.
It's time boss, it's time boss.
Mpaka najifinya tumo niko like
It's time to help yourself.
Anajifinya tu.
my lasagna. Wrap
Yeah.
Baadaye anaweza kumassage.
itoke.
Anai push down south.
But that's a lot of
Ah, that's my intestines manager.
Yeah, intestines manager.
money basically. Hiyo ndio kitu tunasema, hiyo ni do mingi sana.
Ni domo bana, a billion ni domo.
Like, it's crazy.
Yeah, crazy.
It's crazy money. Yeah. But sasa yeah, but sasa nini, tukistick na history, wacha tubonge juu ya Kenyan politics kidogo.
Actually ni 1.3.
So I think kuna conversation kuna have before we started the show, sindio? So the conversation was who we think can make the next president, atakuwa a good president.
Yeah. Oh, ukasema unafikiria Kalonzo.
Yeah, I mean, kwa game of probabilities, I'm someone who deals with probabilities, yes. So nafeel ni kama Kalonzo tayari anajulikana, because I always look at it this way: there's a lot of illiterate people in Kenya, and these illiterate people, you cannot just tell them that something is wrong.
Yeah. Yeah.
You need to win them off
Yeah.
Pole pole.
wengine. So that's why I feel Kalonzo anaweza nini, but ilikuwa interesting kusikia views zenyu. First of all, uko anti Kalonzo kabisa. Why?
Kalonzo is a joke bana.
Why?
Haumse like hata tuanze tu, what does he believe in? Like Unataka, like, I don't even believe that he genuinely wants to be president.
Yeah, okay.
Yeah, like even when he speaks and yuko tu like, juzi nilimwona na madogi zingine hapo ati shika abductor, shika abductor. Like, umse, you're a joke, bana.
Oh. Okay, alikuwa anasema shika abductor. Siwezi mblame lakini.
Ati alikuwa anafikiria yeye na maboys wake hapo mtaani Karen, their brilliant social media idea ni ati ati wako na hizo madogi kubwa kubwa, ma St Bernard na ma Shepherds, ati this is their anti-abductor mission.
Shika abductor. 'Cause I remember seeing that. Yeah, nakumbuka nikiona hizo madogi zingine zile wagogi, ukikuwa na moja uuze, shida zimepunguka.
Exactly. But also, like, unajiulizaje, how much space do you need in Nairobi to keep those dogs?
Yeah.
And even if you can keep them, sawa, let's assume abductors hawezi ruka fence wakufikie, si utatoka kwa hiyo nyumba?
Yes.
Uendi na dogi.
Okay. Yeah, so nimekumbuka hiyo story yake ya shika.
Sasa anafaa kwa kitu chorea manifesto moja hatari, akiaddress problems, nini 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 nini, aki propose solutions. Yeye anakimbia na madogi.
Oh, okay. And so apart from your story ya dogi, like, why else do you think he's a joker?
Like, hana spine, like he doesn't stand for something.
Yes.
Like ye ni left, ye ni right, what we don't know.
Ashajitetea akauliza how many times has he joined the government apart from 2007?
Yeah, but when he's out of government, what is he doing?
He's anti-government.
Well, yeah, anti-government, so he's pro what? Like, hasemi what he's pro.
Oh, he's pro, okay. Sawa. So hiyo ni Kalonzo.
Yeah.
So your choices ni nani?
For me, I know it's an unpopular choice, but today, the leo ni tarehe, this can change.
Yes. Yes.
Leo ni 23rd.
Yeah, 23rd of January 2025.
Yes.
This is my position today. It might change tomorrow.
Yes.
Okay.
Mi naenda na Matiang'i.
Okay.
Okay.
Why?
First, I want us to move away from popular tribes. So that puts him on this other side.
Okay.
And two, although he's made very many mistakes, especially akiwa interior, watu walidisappear sana, nini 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 nini.
Yes.
But every ministry that he went to, ali clean.
Niliperform. Yes.
Kama education, praises have been sung everywhere because of him.
Okay.
Ni wapi pengine aliendaga, by the way? Mi nakumbukaga tu education.
Interior yenyewe. Si hizi stories za mapassport na nini ilikuwa
Interior yenyewe
Passport aliclear hiyo shughuli.
yeye.
alianza na environment, if I'm not wrong.
Alianza na environment.
I don't remember, but ukibonga juu ya interior na education, those ones stand out because walifanya.
Yeah. Yeah, they stand out a lot. Alafu nakumbuka like a problem would arise like on a Monday and you'd see him get to it on Tuesday. He's already at certain offices, nini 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 nini. And in 2 weeks things have changed.
Yes.
But he's alikuwa na hiyo a working thing that I really, really like. And I feel that's, we need less of talk and more of work. So me, leo kura yangu inaendea Matiang'i.
Okay.
Sijui kama anasimama or not, but
Because mi Matiang'i, shida yangu waga moja. Right now we are struggling with freedom of expression, sindio?
yeah.
Because of what Ruto stands for. Ruto is anti-freedom of expression. I feel like Matiang'i also would be the same.
Would be the same. Yeah.
I check it. So me, for as a podcaster, supporting Matiang'i is anti myself. If it's him versus Ruto, would I still vote for him? Yes. But I'd vote for him nikiwa naogopa. But nita vote for him nikijua, since Ruto alifail, because I'll assume Ruto will have failed taking away freedom of expression, then maybe this guy will fail.
Yeah. As well.
But kuna hiyo element ya like, kuna kuwaga na hiyo ana attitude ingine ya kidikteta sana. Unajua ile attitude ya it's my way or yes, not even the highway or the grave.
True. True. Or the highway. Yeah. No way. Yeah.
Anakuwaga na hiyo ilunachiki iko ah. So yes, there's that, that's the nini. But saizi to me, the main enemy ni Ruto. So anyone, nimekuwa nikiambia wasee, mi nikienda kwa ile booth itakuwa whoever the fuck versus Ruto, napatia WTF.
Huyo mse mwingine.
Yes. And the reason is I feel like we need to just get this guy out.
Yeah.
And we're getting him out because number one, he has a very thin skin. So because of that, amerudisha abductions. Number two, maboi wake wanataka run forever. So they keep hinting on it from Cherargei to nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu hii tu impunity ya kusema tusipopata enough votes tutajaza.
Utajaza.
Sasa na feel like he needs to be taught that the gap can be so big that hata ujaze itakusaidia.
Utajaza aje?
Yeah. So that's the reason why namtaka out. So yes, Matiang'i versus Ruto, I'll still give Ruto.
Kalonzo versus Ruto, no, not Ruto. Matiang'i versus Ruto, I'll give Matiang'i. Kalonzo versus Ruto, I'll give Kalonzo.
Kalonzo.
Nani tena jo? The only time naweza fikiria kupatia Ruto tena, I think ni Moses Kuria versus Ruto. I think because Moses Kuria mumchukua ka clown.
Yeah.
Yeah.
So I'd still, but a lot of people versus Ruto, I'll give a lot of people.
So, kiongozi hapa ni kaa anadai Omtatah.
No, there are a lot of good leaders, eh? When you are poised for that job, but mi naona like the same way like Ruto anaona huyu msee amesimama, akona following fulani.
Yeah.
Yes.
Mimi siwezi vote Kalonzo the same way umesema. Hizi ni vitu zinafanya sleep at night, 'cause anajua hii confusion ikiendelea all the way to 2027, then yeye unajua watu wake ni watu wake, but sasa sisi tutakuwa tumejidivide sana sana.
Yeah.
Mi naona hii election will be a repeat of 2002.
Watu wake ni nani?
Yeah.
There were a lot, kulikuwa na leaders wengi sana, but waliona enyewe kutoa Moi na kutoa regime ya Moi was kutafuta maybe msee mwenye alidefect from Moi a while back, eh? And we need to unify. That's why NARC ikajoin other parties, ikakuwa Rainbow Alliance, unacheki, wakaform a formidable force against regime ya ule msee walikuwa naita tyrant.
Yeah. Yeah. Yeah.
So 2027 ikifika, will we be able to actually sacrifice our candidates, eh? Tuende na ile farasi yenye, 'cause at the end of the day farasi itakuwa wawili.
Yes.
Ikikuwa ni farasi wanne, then Ruto wins again, and then sasa itakuwa mashida za maandamano all over again na sijui nini.
Ime divide.
So we need to, yes, vile umesema, candidate wako ako na issue fulani, si ndio?
Yeah.
Kalonzo ako na issue fulani.
Yeah.
If I choose Karua, wapia watu wataenda 2007, nacheki ati alidefend msee mwenye alifanya kukuwe na a lot of people being misplaced and being murdered.
Yeah. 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 Yeah.
So itafika point, for now let's overlook, sindio? 'Cause mimi the main villain kwa hii demokrasia ya nani ya Kenya ni Ruto, na tukimpatia chance ya mimi niko na mtu wangu, mi niko na nani, I don't think tutaenda mahali. We need to form, tunafaa kuwa na first 11 ingine strong sana, na lazima tutafute a good coach.
Yeah, itakuwa ile design ya Moi. Yeah.
Karua amesimama, anasimama.
Yeah, amesema for me, okay, mi naweza sema I would go for her because nafikiria shida za Kenya ni judicial, like sana sana ile kitu ile the thing unajua wanasema finance bill inarudi bigger and better. Unacheki?
Hii mwaka.
Yeah. Na kwa nini? It's all about the judiciary, because judiciary ishakuwa an extension of the executive.
Yes.
Yeah.
So kwa kuwa na msee mwenye enyewe ana hold, shida ya Kenya ni hakuna leader uholdiwa accountable. Hata ukicheki sijui, if I was a good CJ and then nisikie nini, ni watch vetting za nominations za cabinet, eh? Watu wote wangekuwa na get into those posts, wangekuwa naenda behind bars. Like, how can you prove umeget nini yako
Yuko na mabilioni.
Yeah.
mamilioni over 2 years? Unacheki?
5 billion.
Yeah, exactly. So ni kusema even the prosecution, the judiciary, hakuna kitu inafanya kazi. So I would want someone who's sober mwenye, but ikifika ni time, yeah, there's another alternative other than my candidate, I would go for that.
Yes, because I think hiyo, like, let's remember the main enemy saizi ni William Samoei Ruto.
No.
Yeah.
So getting this guy out is very important, and if we are able to get him out na one term, it means tutakuwa tumekill that two term syndrome.
And it's yeah.
Na tukikill hiyo, I think Kenya will change, because now every president will know they only have 5 years, and within these 5 years they have to do something.
Yeah. They have to do something, yeah.
So sasa wataanza kuwork, but as long as tumefanya hawa wakakuwa comfortable, wanajua they can do two terms even without working, inakaa inakuwa nini.
Yeah. With corruption, yeah.
Alafu sasa kama yeye he wants to do 24 years, ulicheki vile wase wake, 'cause kila mtu anaichukua kaa joke, but they actually serious, they actually serious.
Kamket.
But sasa pia tukimalizia, mlichekiaje nani? Mlicheki Gachagua ameanza kutumia TikTok, anaingia live, anaongea na wananchi.
Aliingia live, eh?
Yes.
Yeah, kuna aliongea na watu wa Siaro. Waliongea na watu wa nyumba.
Yeah. Mimi naweza mfinyia nini?
Mimi hata nilikuwa unajua nilikuwa nishatumiwa nini
Naweza mpea lion.
Yeah.
na madha fulani. Alikuwa shatuambia nani anaongelesha wase. But he's He's doing, as we can say, the Lord's work.
Yeah. So mnacheki ni poa because he's online now.
Yeah, ni poa.
Yeah.
Ni poa by the way, because unajua sasa akishaenda hivyo, akisha set trend, that's it.
Yeah.
Kuongea na wananchi by the way, si kwenda kwa, unajua kwenda nini in this no, unajua huendanga hizi mapower breakfast na nini, wanabishana pale na makoti hapo.
Usiende baraza. Yeah.
Unajua mwananchi wa kawaida hata ana time ya kutext a TV station, because most of them all on even the following day.
Yeah. Yeah.
But saa hii kama anataka kuget the real reaction ya Wakenya, you can ni wenye yeah, alafu unajua ilikuwa si ati ni comments, ni like msee anaongelesha huyu, huyu anamcheki, huyu anamcheki, ni kama venye si ufanya live.
Aongeleshe TikTok.
Yeah.
So I think hiyo ni poa.
Okay.
See, that's what got nani into ili boost nini zake.
Yeah. What, Trump?
Trump.
Yeah, ili boost Trump. Yeah.
Yeah.
Na podcast pia.
What? Yeah, na podcast pia.
Yeah.
By the way, unaona last year nilikuwa nashangaa, like especially, okay, for me, mi struggle sana na the, especially Martha Karua. I really like her and I think she'd make an amazing president. First, it would be amazing to have a female president.
Yeah.
I think despite her challenges, like she's one person that ako straight for her whole career. So it would be amazing to have her. But struggle yangu imekuwa tu ni PR. Like hauongeleshi watu. Uko detached.
Yeah.
Hauko kwa podcast every week. Hauko online. Hauko like
Kibaki alikuwa na PR gani?
then that was 22 years ago.
But ni huo msee mwenye unasema hakuwa na hiyo PR na nini na hakuwa na hizo kiki ndiye alileta internet.
Yeah.
Yeah, but I think times imechange.
But unaona times imechange.
Saizi
That was 22
Yeah, so
you have to, lazima ukuwe visible.
years ago. Right now lazima uongeleshe wasee. Unaona?
Hawezi nini ile time.
Na si ati ma press briefing tu na come tu hapo press briefings. Like
But ashaikuwa kuja iko nini, so
Tu ashai kuja hapa.
najua alikuja.
yeah, so
But
So I think she's trying.
sisi big up kwake.
anafaa kuja hapa kama 5 times.
She's trying.
Yeah.
I think by the time yuko UG bado anadeal na hizo raya.
Saizi uko UG bado, sindio? Anatandikana na kina Kiza.
Yeah.
Watu vile wasa wanaharakisha Kiza.
But I think akirudi she needs
She needs to talk to people.
to vile alisema she can even wear those robes to the market, eh?
Yeah.
We actually need to see her kwa hiyo market akiuza sera zake.
She needs exactly. Unaona?
So yeah.
Hebu nikuulize aje, mtu yako 20, 21, 22 anaweza vote. Anajua hata Martha Karua nani?
Zi.
Mtu alizaliwa 201.
Kuna hiyo nini, kuna watu wananid kuji nini, kwa saizi wanafaa especially considering ama fala wajua wamekuwa na one rallying call, na rallying call yao ni watu wako, voters wako online, wako kwa ground.
Ajui Martha Karua nani? Ni si millennials tunajua Martha Karua nani?
Unajua sasa waga wajinga wanasahau the same people wako online, wako kwa ground. Yani wana feel ni kama
Exactly.
Yeah.
ndio kuwe kwa ground hawezi kuwa online. Unaenda gaocha unashtuka, unajua hivyo, unaenda gaocha unashtuka se.
Yeah. Exactly. TikTok zimejaa vienyeji.
Kwani hizi job application, unajua ile ufala wako nayo, wasee wengi wao learn about job applications za gava siku hizi si kwa gazeti, ni WhatsApp.
Yeah.
Ni WhatsApp, si online.
Yeah, wasa wana share.
Yeah.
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 So
So yeah, okay, but wacha tucheki vile kutabaki kumeenda. So of course a Kenyan sketch show hiyo inadropigi every Monday.
Every Monday, a very Kenyan sketch show, 10 a.m.
Yes.
Na wenye hawajawatch waende wakawatch hizo tatu already ziko on air hapo.
Yeah, bakini jo meicheki. Tubaki tunaendelea kusupport hii industry yetu inaendelea kugrow, and that's a beautiful thing to see.
Yes, yes it is.
And that's why tunaambia jo Kabogo tulia jo.
Yeah.
Hii stories jo, oh, I will uta regulate nani, kwenda huko jo. Najua huyu buda pia alikuja na ujinga yake, sijui ata regulate sijui nini.
Yeah. Yeah.
Alafu pia I think African leaders au forget, respect should not be default. We mwenyewe ndio unafaa kuwa, you should not command respect in a way of commanding it ama demanding it from people, si ndio?
Yeah.
Unafaa kuwa unafanya vitu alafu tunakuonyesha heshima.
Yeah.
Ya uchiki, waswali mtandika na masiloeta sijui nimechiki silhouette ya Kabogo ni noma jo.
Lakini I can guess
'Cause ni nini hivi alafu tunywele alafu kuna ka nini hapa,
kuna kasuez fulani.
Kaswez.
Ja. Alafu ati
By the way, venye alienda nini ndio msee akitoa kofia anakaa.
yeah. Watu wameshaina kabisa.
Because the whole time anakuwaga tu na ngere.
Waga amevaa.
But really alikuwa na chapa Shaolin, but I think akamiss maybe.
But siende alafu akachange. Siende transplant tu.
Of course, there's nothing of course with being bald. Yeah.
Hakuna.
Yeah, tunamuenjoy juu alikuja na ujinga. That's why saa tunamuenjoy
Yeah.
So inaka a bad decision.
kidogo. Yes. So
Djibouti to bald decision.
So imekuwa ni episode 408, eh?
408.
Yeah, so kama kawa, before tuishie jo, tupatie like jo, sikuwe hivo jo, sikuwe mtiaji jo, sikuwe na roho chafu kama Mwafrika jo. Nasikia niko na roho chafu jo. Tupatie like, si ndio?
Na subscribe pia.
Yeah, na pia subscribe, alafu tell a friend to tell a friend. Yeah, tukimalizia 408 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.